Wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, kama kawaida, mbele ya yote tunawasalimu kwanza popote mulipo. Tunajua kuwa mko wengi sana mkisubiri mada yenu tuzungumuze ya siku ya leo. Tunaona watazamaji wetu wote ngambo ya Brazzaville, watazamaji wote wa Tuzungumuze kule nchi yake Kapiteni Ibrahim Traore, Burkina Faso. Tunaona vile vile watazamaji wetu wote popote ndani ya bara yetu ya Afrika, pia ndani ya dunia nzima. Tunawakaribisha tena nyote ndani ya mada yenyu tuzungumuze ya siku ya leo. Kwa nini tusimsalimie Bwana Fumukusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, yule anayeendelesha kazi yake Walongo Fumukimbangu ya tarehe ya 1921 pale Mbanza Kamba. Vile vile tunawasalimu wang'ang'angunza wote ambao wako wanapigana vita pamoja na Fumukusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, vile vile wavutuka wote na watu weusi wote dunia nzima. Leo ndani ya mada yetu tuzungumuze, tuko tunaongelea kumbukumbu ya kukumbuka miaka 500, miaka 534 toka mfalme wetu Roi Nzinga Nkuwu aliwezaka kukamata ubatizo ama kupata baptême. Kwa kweli leo tuko tunaona watu weusi ndani ya bara yetu ya Afrika, wamoja ni wa musulman, bengine tuko tunaona ni ba Kristo, ba chrétien, bengine tuko tunaona ni ba bouddhiste. Religion zinakuwa mingi sana ndani ya bara yetu ya Afrika. Lakini mwanzo chanjo ya zile dini zote ndani ya bara yetu ya Afrika ni kuanza mwanzo pale ambapo mfalme wetu Nzinga Nkuwu aliweza kukamata ubatizo. Tunajua kuwa mtatuliza swali, je, Mzee Bwinja, namna gani mfalme aliweza kukamata ubatizo? Ndiyo, ni kufuatana na jinsi wakati wa koloni walikuja hapa kwetu kutukolonize ama kutufanya kuwa watumwa wa esclave, baliwezaka pia kukamata moja ya bafalme yetu Roi Nzinga Nkuwu, bakamupatia ubatizo. Wakati mfalme aliweza kukamata ubatizo, ni kusema kwa mfalme anaitika kusema anaacha mila ya babu zetu, anaacha culture africaine, anaacha tradition yetu shie ba africain, anaenda anafata ya bazungu. Dès que roi anakuwa baptisé, directement royaume inaingia ndani ya esclavagisme, ndani ya colonisation. Roi akaacha mila. Muimagine wakati ambapo mfalme gardien tradition, mfalme mtu mwenye iko anaongoza mila zote, dini zote, vitu yote, anetika kuacha yote. Banamudanganya ya kuwa ukifata christianisme, religion ya bazungu, utakuwa mtu mmoja wa valeur sana, utakuwa mtu mmoja mwenye ukikufa leo wala kesho utenda mbinguni. Ye banasemaka lola yote ni bongo lokuta, banadanganya roi, roi anakuwa baptisé. Lakini ni kufatana na jinsi tulikuwa na deni ya 430 ans yenye shie batu beusi Egypte à l'époque tuliwezaka kukolonize, tuliwezaka kuesclavagiser bana ya Israeli, batoto ya Israeli. Wakati tulibakolonize ama kubafanya batumwa miaka 430 ans, ndio katumana na shie turu yetu. Kwa kuwa wanasemaka yenye mtu analima njo atapanda, o mtu aloni yango nde akopikola. Ikafika turu yetu sasa shie batu beusi ya kusema ya kuwa voila, gisi nyie Egypte muza kukolonize ba Israelite, turu yenyu nafika ifo na nyie munengia ndani ya utumwa. Lakini shie wakati tulikolonize ba Israelite tulikuwa na avantage mwa kidogo. Yesu alisoma hapa kwetu mu Egypte. Wakati Roi Herode batafutaka kuwa Yesu kule kwao, akakimbilia hapa kwetu mu Afrique, mu Egypte, alipataka chance akasoma, tukamsomesha akasoma. Ibrahim.
Ule mwe basemaka baba wa imani kwabo, le père de la foi, Ibrahim alikuyaka. Abraham anakuya hapa kwetu mu Afrika. Abraham ni français, mukiswahili tunamtaka Ibrahim. Wakati anakuya hapa kwetu mu Afrika, aliwezaka pia kusoma, anaweza kusoma mila yetu, namna gani tunaweza kufanya, tunaweza kutoa sadaka, namna gani tunaweza ishi ndani ya dunia. Shie beusi tukafundisha bazungu kupitia baba yabo Abraham. Njo kwa maana tunafurahiaka sana kukuwa naye Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila, parce que anatuonyeshaka kuwa shie beusi nous ne sommes pas n'importe quelle race, nous ne sommes pas n'importe quel peuple. Imaginez depuis ebandeli, depuis mwanzo, Ibrahim Abraham anakuya hapa anasoma ba science yabo médecine, source yayo, bien que banakatalaka sema kweli, source yayo hapa kwetu mu Afrika, Egypte antique, batate yetu ba noir, Ile ni vitu venye kumasomo awezi bafundisha, mzungu anavicha mu programme scolaire juu shie beusi tusijijue. Mais grâce ya nsiku mya semono anza, grâce ya Vuvamu, grâce ya Walongo Fumu Kimbangu, munjia yake Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila, leo tuko tunajua ya kuwa histoire banatufundishaka ku masomo ni ya bongo. Vraie histoire ni kuwa shie batu beusi nous avons tuko na passé moya ya gloire, tulifanyaka quelque chose dans le passé. Ingelikuwa baliwezaka kueffacer pyramide, mbele leo pyramide pe ezalaka te, mais bamemaki biloko na biso nyonso, totikalaka na pyramide na quelques œuvres ya baancêtre yetu. Mais grâce ya Vuvamu leo tuko tuna découvrir bongo yote ya muzungu alikaka kutufundisha. Après kudanganya roi, roi anakuwa baptisé, inatumana royaume yote, population, batu yote banaingia ndani ya utumwa. C'est tout à fait normal. Une fois le président de la République est mis à genoux, c'est tous les pays, la population qui sont mis à genoux. Allez-y comprendre. Wakati banakamata roi, banamubaptize, roi anapigia magoti christianisme, vrai début ya christianisme. Le 3 mai 1491, destin ya banoir ikenda mumai, tukaingia mu utumwa. Ndio maana hapa kwetu hatutasema mingi. Kwa kuwa tuko nefu Mkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila, tutaenda ngambo ya regie tuweze tuone nini Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila koko asuka mboka. Ata leo kwa nasema watu wako wanasikia, mais un jour mutapataka Mfumu Nkusu réseau. Peut-être ça sera trop tard. Tufate nini Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila kwa nafundisha kuhusu tarehe ya 3 mwezi wa 5 mwaka wa 1491. Tufate. Kisha miaka 528 ya ubatizo yake Mfalme Nzinga Nkuwu, hadi leo tuko tunaona matokeo yayo.
528 ans, 528 ans, uta Nzinga Nkuwu azwaka baptême, effet eza ti lelo. Koko sikoyo nini ezolakisa oke oyo osalaki lobi oyo esali kaka 3 ans, 4 ans, effet sisi?
Sasa nini inatumaka ndugu zetu museme ya kuwa zambi yote inapashwa kuwa na msamaha?
Ozomona? Donc eza na erreur mingi na bato balobaka lisumu nini ezanga bolimbisi.
Ni kosa kubwa kusema ya kuwa zambi gani inakosa msamaha.
Soki libongisi esalemi te, effet ekocontinuer.
Muko munangalia gisi dunia iko natembea leo.
Ezali koleka na kati ya mokili, bato baza distrait, bazoyeba te. Bozala attentif. Alors Adam, Abraham pardon, bapesi ye
Baliwezaka kumupatia Bwana Abraham
soki alongi na baexamen wana, asali séparation. Soki Abraham siko mobeko oyo Adam abungisaki.
mashindano ili aweze kuwa na usafi yenye tatumana afanye kazi, afurahishe Baba Muumbaji, aweze kuwa na uhusiano njema na dunia yabo ya kiroho.
Donc Abraham ake na perfection, akomi na boyokani ya malonga na mokili ya molimo na bango. Nde balobaki na ye:
Njo balisemaka agabule manyama, agabule mandege, agabule batu.
kabola banyama, bandenge, Ntango azokata elingi oloba part moko ya monguna, part moko
Ni kusema kuwa kuna iyo ya adui na kuna iyo ya Baba Muumbaji.
Sikoyo ntango akaboli selon lisolo na bango, abosani bandeke. Alors ntango baye
Wakati banakuya ili bakamate
Mpo bakabola, bakoki ozwa kaka ngambo ya tata mosusu to siko kuna bakutana bandeke, bakaboli te.
ngambo yabo, ni kusema ya kuwa Abrahamu akuzaka kugabula hiyo fasi.
Ete Abraham akaboli te.
Wakati Abrahamu aliweza kushindwa hiyo mashindano kugabula manyama, ndipo bakasema ya kuwa batoto yake batenda utumwa
Abraham, lokola osali boye, lokola oéchoué, bana no bakokende wapi? Na mboka mopaya. Ozomona sikoyo bana ya Abraham bakokende bowumbu na mboka mopaya.
kwa udongo ya mugeni hapa kwetu ndani ya bara ya Afrika.
Nde bongo
Njo kwa maana ndani ya kizazi ya Jakobe kunapatikana wale ambao walikuya hapa utumwa ndani ya bara yetu ya Afrika.
bana na biso baye kosala nini? Baye koyekola bonzambe mokili. Mpo na nini Egypte eponamaki? Mpo eyamba bango. Mpo na ntango nzala ekotelaka Abraham,
Ni kwa sababu wakati njala ilingiliaka Abraham, yeye na bibi yake Sara balozaka kukuya hapa ndani ya bara yetu ya Afrika ama Egypto.
ye na mwasi ne Sara bayaka na Egypte. Bongo ntango baye na Egypte, nyamu nyamu mayele mabe, lokola aza ya kokelela, azwi mwasi na ye
Wakati Abraham aliona kuwa iko ndani ya shida, ana chakula, akakamata bibi yake akapatia mfalme ili wamupatie vitu.
Farao azwi ye. Ntango aye kosutukaki aza mwasi ya motu, Farao mpe akwei na kokamwa, asutuki aza mwasi ya motu.
Ndipo mfalme alipojua ya kuwa huyo ni bibi ya batu, mfalme akamurudishia bwanake.
Ayebisa bofuta ye,
Alors ilibidi na shie tuende tumulipe, kwa kuwa ni
eza niongo. Ozolanda sikoyo, eza niongo, esengeli afuta.
deni ambayo tuliingiaka, inabidi tulipe deni ya Abraham.
Donc biso bayindo fo tofuta niongo ya Abraham. Tokamati mwana mwasi mosusu, topesi ye.
Tukakamata mwanamke tukampatia. Nous sommes de retour sur ce plateau de Vuvamu Télévision. Munamaliza fata nyi peke gisi Mfumu Nkusu Kia Muzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila anamaliza fundisha, iko anafundisha. Kwa kuwa aya malizaka fundisha ti leo anafundishaka. Iko anaonesha effet ya baptême ya Roi Nzinga Nkuwu. Dès que roi anakamata baptême, anakuwa baptisé, ni kusema ya kuwa tunaingia deja mu programme yengine. Programme yenye tutafata vyenye mzungu anasema. Amwezi fanya vyenye peke munapenda mufanye, mutafanya vyenye mzungu anapenda mufanye. C'est le cas ya système éducatif, c'est le cas ya système politique, c'est le cas ya santé, soins, bitu yote. Mukiangalia leo ukienda fanya médecine, banakwambia que non, serment d'Hippocrate par exemple. Serment d'Hippocrate. Oh, grand médecin. Or, Hippocrate ye peke aliwezaka soma hapa kwetu mu Afrika. Ile mzungu haezi kuambia hata siku moja que Hippocrate avait étudié ici chez nous. Ukiangalia leo système politique, bako wanakuonyesha gloire ya Napoléon Bonaparte kule kwa Bulaya. Banaonyesha gloire ya Adolf Hitler. Banabambia kuwa abo ni ba grand. Toujours histoire yabo ce sont des grands. Mais bambie, mtuambie histoire ya Roi Vita Nkanga. Banakamata histoire ya Roi Vita Nkanga banaificha. Mukiwambia mtuoneshe histoire ya mtu mwenye peke bazungu muna reconnaître comme Jeanne d'Arc ya Kimpa Vita, mutufundishe histoire ya Kimpa Vita. Banajua kwa wakitufundisha histoire ya Kimpa Vita tutakuwa na orgueil, tutaangalia nguvu ya Kimpa Vita alikuwaka nayo, tutaangalia nguvu Roi Vita Nkanga alikuwaka nayo, hatutafata byabo vya bazungu. Alors banakamata banatufundisha Napoléon Bonaparte, banatufundisha Adolf Hitler. Juu ya nini tubaogope? Tuone kama abo biko mystique, biko très dangereux, faux et archi faux. Avec Mfumu Nkusu Kia Muzala Panda na Ngola Lesongi ya Nzila, watazamaji wetu wa Tuzungumuze, hapa nafasi kwenye mtajua ya kuwa na shie batu beusi tuko na passé, et puis passé moya ya gloire, passé yenye batatetu walifanyaka vitu moya ya mzuri ya kudévelopper Congo, ya kudévelopper Afrique. Mukiangalia leo effet ya baptême ya Roi Nzinga Nkuwu hapa kwetu ndani ya bara ya Afrika, combien de religions mu Afrique? Mais jusqu'aujourd'hui, 99% des pays africains sont appelés pays du tiers-monde, pays sous-développés, pas même pays en voie de développement, pays sous-développés, les pays du tiers-monde.
Ile yote ni maeffet ya baptême. Avant tukamate baptême tulikuwa bien, mais après baptême nous payons maintenant la peau cassée. Njo kwa maana hapa wote muvuvamu vutuka vana pambo vidila avec Mfumu Nkusu kia muzala panda na ngola ne songi ya nzila, le guide suprême, iko anatonesha njia ya kurudiria mila ya babu zetu, iko anatonesha njia ya kurudiria Mungu wetu. Shie batu beusi tutarudiria Mungu wetu kufatana na gisi tulikuwa tunaishi avant roi akuwe baptisé. Wakati kwa anatuonesha njia Mfumu Nkusu kia muzala panda na ngola ne songi ya nzila, anatuambia ya kuwa avec le christianisme, le Congo ne s'en sortira pas. L'homme des défis, Mfumu Nkusu. Avec le christianisme, le Congo ne s'en sortira pas. Anatiaka kila siku ba pasteur en défi. Fumu anabambia ya kuwa kama kweli muko batu ya Mungu, nyi bale muko munafanya sala, nous sommes en guerre, munafanya ma prière juu vita iishe. Quel est le résultat? On est où actuellement? Ni kusema ya kuwa sala haiwezi maliza vita. Christianisme deja basha tutia aliénation mu cerveau. Wakati mzungu iko anatengeneza mabunduki, wakati mzungu iko anafanya ma drone za vita, ma hélicoptère, arme nucléaire, ma missile, hapa kwetu batu beusi mo mnafanya sala juu vita iishi. Batu beusi biko wanafanya sala au munaona banaenda kwa mtu moya marabu féticheur o ba mai mai bampakale vitu juu masasi simwingie. Ile yote fumu anasemaka c'est faux. Ba effet ya christianisme. Inabidi sisi watu weusi tuweze kufata réalité ya dunia. Le monde évolue, nous devons aussi évoluer. Comment se fait-il que 21e siècle babadanganye gouvernement ke tufanye sala, avec sala vita itaisha? Impossible. Vita haiwezi isha avec sala. La guerre, c'est la guerre, la prière, c'est la prière. Et quand il s'agit de la prière, il faut prier qui? Jésus, Mahomet, Bouddha, Mfumu Kimbangu. Le choix est clair. Nous devons faire appel au grand esprit, l'esprit Congo, Walongo Mfumu Kimbangu. Walongo Mfumu Kimbangu na munjia ya Mfumu Nkusu. Tuko tunaongelea le 3 mai. Le 3 mai ni kufatana na gisi roi alikuwa baptisé. Après roi kukuwa baptisé, tufate tena nini Mfumu Nkusu anamaliza sema kufatana na akili mubaya ya bazungu, ba asiatique. Plan ya ba asiatique ni nini actuellement? Tuzungumuze sisi pamoja nanyi watazamaji wetu, turudi tena ngambo ya régie ili tuangalie nini Mfumu Nkusu kia munzala panda na ngola ne songa nzila ko kwa suka mboka iko anasema.
Oyo yo ozoreprésenter eza avant tout engagement nyonso yango parce que bato nyonso bakobundisa biso bakoyekola biso possible mpo na engagement.
Ni kusema ya kuwa kabla kufanya kila kitu inabidi kujifunza vizuri. Kama leo tuko tunaongelea hiyo hadisi, ni kwa sababu leo ni siku ambayo tuliwezaka kukufa kabisa.
Nazoloba nde makambo oyo parce eza mokolo oyo tokufaka. Bokotangelanga ntango awa te,
Kuko watu wengine wako wanajitayarisha ili bakuye batuwe mzuri mzuri.
eza mokolo tokufaka po tokufa. E bamosusu bazia mpo baboma biso lisusu bien bien na même stratégie ya kala.
Inabidi tukuwe na akili tusikie mzuri.
Alors faut bozala mayele, boyokaka malamu, parce que yo komona te na libota na yo bayebi yo makambo
Leo utaona wakati tuko tunabaletea habari mutasema kuwa Nesongia Nzila napenda aturudishe nyuma.
eza na bisengo ya solo eza na kati ya bolingo.
Hapana.
Nini sikoyo esalemi? Jacques Marion ntango aye wana, babandi makambo yango ere wana, Jean
Wakati balifunga Jacques Marion bakamupiga,
bakangi Jacques Marion, babeti ndenge babetaka ye, ekomi mpe
njo ikakuwa wakati ya Reverend Moon kukuya hapa ndani ya bare tu ya Afrika ila kufanya ndoa kati ya marangi,
Jacques Marion azongi, Révérend Moon ase présente mariage mariage interracial.
mariage ama ndoa ya kukamata watu beusi
Omoni politique mpo bato basangana, mais nzoka ezali mariage interracial te, mariage ya kozwa bayindo,
na kubaowesha na batoto ya Azia.
ya kozwa bayindo. Sikoyo basali
Banakamata batoto ambao walikuwaka kwenye udongo ya Hiroshima na Nagasaki,
bazwi bana basi ya Hiroshima na Nagasaki. Mpo na nini Hiroshima na Nagasaki? Mpo ete na ntango ya Deuxième Guerre mondiale, Belgique apesaka uranium ya Congo epai ya Baaméricain mpo basalaki nango bombe atomique, bake kobeta nango
kwa sababu wakati ya vita ya pili mudunia, Belgique aliweza kupana uranium ya Congo kwa wa Amerika ili wafanye bombe atomiki yenye balipigaka Hiroshima na Nagasaki.
Sikoyo bango na tour na bango base plaindre, balobi il faut Congo afuta infraction ya association de malfaiteurs.
Njo kwa maana wanapenda nchi yetu Congo iweze kulipa hiyo kuhusiana na wajambazi ama mabandia.
Ozomona, parce que Congo aparticipe na destruction ya Japon. Yango wana bake kozwa sikoyo bana basi wana ya Hiroshima na Nagasaki na bana basi ya Philippines.
Njo maana muko mona leo hadisi ya Hiroshima na Nagasaki.
Sikoyo basali nini na mariage interracial?
Njo munaona kupitia hiyo ndoa
Bolanda malamu.
ya marangi banakamata wanaume ya Congo Central na banaume ya Bandundu.
Bazwi bana mibali ya Congo Central na bana mibali ya Bandundu, hein? Bango uniquement Congo Central akobala Hiroshima na Nagasaki, Bandundu akobala.
Banaume ya Congo Central bataoa banamuke ya Hiroshima na Nagasaki.
Mais mibali ya Bacoréen na Bajaponais bakobala libanda te, bakozwa basi ya race. Sikoyo okomona yo okozala Congolaise, babalisi yo Sénégalais, ozali Malien, babalisi yo Angolaise, mais mpona secteur stratégique oyo.
Bajapone na ba Coréen bataoa ba Sénégalaise. Lakini kufatana na hapa kwetu, sektere yetu ya hapa,
Mais mpona nini Congo Central na Bandundu?
juu ya nini Congo Central na Bandundu?
Bokoloba te yo te, eske ebeba na bango te, parce que na Congo Central bazoluka balongo mpo bayelaki kosala na Congo Central.
Ni kwa sababu kupitia Congo Central bako watafuta kizimu ya Walongo Mfumu Kimbangu.
Ozomona ntango sikoyo basali bongo, bana mibali wana babalisi bango basi wana, baboti na bango bana wana.
Wakati banaowesha bale banaume kwenye babibi ya kule kwabo,
Alors mission sikoyo nini? Mpo baconvaincre président ya Congo ntango wana Mobutu,
banasema inabidi sasa raisi, hiyo wakati Raisi Mobutu aweze kubatizwa naye Revera Munu,
mpo andima kozwa baptême na révérend Moon. Alors mpona koaffaiblir Mobutu davantage, parce que ye aza na parce Congo gâchette ya Afrique, bolanda ngai, balongo ke po eleki kaka na kati ya mboka yango oyo yango eleki na kaka.
njo ili waweze kumufanya Mobutu aweze kuregea kabisa. Yote tuko tunasema nenye ilipitikanaka ndani ya nchi yetu,
Alors balobi à part bana oyo tozwi eza wana, eza na kati ya bape balongo.
njo wanakamata juu bafanye Mobutu ya kuregea, biko wanatafuta sasa roho. Voilà, nous sommes de retour sur ce plateau. Munamaliza fata nyi peke Mfumu Nkusu kia Muzala Panda na Ngola na esongi ya nzila. Anamaliza sema ya kuwa nous risquons une deuxième colonisation par les Asiatiques. Ya liboso, c'était par les Européens. Deuxième autre risqué par les Asiatiques. Risque d'une deuxième colonisation. Pourquoi? Anamaliza fasira, munamaliza fata nyi peke. Mfumu Nkusu anasema ya kuwa ba Asiatique avec effet ya bombe ya Hiroshima na Nagasaki yenye shie kwanza watu beusi atujua kama bilianzia wapi. Pare yetu na kati, pare yetu ya responsabilité hakuna. Ni bo peke bazungu. Mais shinjo biko bapenda batu coloniser pour la deuxième fois parce que matière première yenye fanyaka bombe ya Hiroshima na Nagasaki itokaka hapa kwetu. Ba dirigeants yetu, c'est le bon moment ya kucomprendre Mfumu Nkusu. C'est le bon moment ya kucomprendre Vuvamu. Époque ya Roi Mobutu, gizi Fumu anamaliza fasiria, balipendaka babatize Roi Mobutu, président Mobutu, le maréchal, akuwe mutu wa bouddhisme. Tuliriskaka deuxième colonisation. Leo biko banakuya hapa kwetu kutudanganya. Mwangalie kwanza tunafanya 534 ans na kati ya colonisation ya christianisme. 534 ans. Mwangalie hali ya Congo. Mwangalie hali ya Afrique. Partout la guerre, partout la famine, partout c'est le chaos. Rien ne marche.
Effet ya christianisme. On ne change pas l'équipe qui gagne. Et alors, l'équipe qui ne gagne pas doit être changée. C'est le cas ya christianisme. Nous sommes fatigués na religion ya christianisme. Leo biko wanapenda baendelee kudanganya président de la République. Oh, kia tukombee, oh, kia tukufanyizie hivi. C'est faux. Hii wakati ni wakati ya bangunza. Bangunza benye biko wanaongozewa na Mfumu Nkusu. Avec abo njo Congo itenda mbele. C'est avec les Ngunza que le Congo s'en sortira. Défi iko, défi iko, na ni défi il faut tuungane tu tuleve. Défi ya kugouverner Congo, territoire yote ya muzima. Défi ya kugouverner Afrique, budongo ya babu zetu, budongo nye batatetu walituachiaka. Nous n'avons rien à commettre à part le Congo. Nous devons tout faire pour sauver le Congo. Et pour sauver le Congo, il faut se débarrasser du christianisme. Turudirie mila yetu, turudirie époque ya avant baptême ya Roi Nzinga Nkuwu na munjia yake Walongo Mfumu Kimbangu. Leo Vuvamu Television kupitia mada yetu TUZUNGUMUZE anatupatia nafasi ili tuje tena pamoja nanyi tuongee ili tubadilishe Kongo, tulamuke tena. Muko munaangalia leo madétournement un peu partout. Benye biko bana détourner, ukibafatililia, ce sont des chrétiens. Benye biko wanafanya vitu yote muko munaona ni benye balisoma ku masomo ya bazungu. Muko munaangalia na yote iko napitikana leo hapa kwetu. Benye biko à la base ya ile vitu yote ni christianisme. Christianisme. Batakuwa banabaletea financement. Mais nabo peke le financement ni financement imaginaire. Banakuya pakotu keno tunakuya na projet ya kudévelopper Congo. Tuko na franga ya kufinancer projet yetu. En réalité banakuya na discours, abana kitu. Effet ya baptême tuko tunilipa ti leo 534 après tuko tuna produire ma effet ya baptême ya Roi Nzinga Nkuwu. Alors nishie na nyie kujua tutaendelea kuteseka au tutajidébarrasser na christianisme juu tukue mzuri. Basi badanganyi ke non, avec Vuvamu mutarudia nyuma. Nono, mukituangalia shi bote avec Vuvamu tuko bien, tuko tunaenda mbele et la vie continue. Mukuye tuungane pamoja naye kiongozi wetu, tutasonga mbele, Kongo itasonga mbele. Tuko na Afrique bara yetu, bara babu zetu. Babu zetu waliwezaka kukinga Afrique toka zamani ti leo. Mais leo tukisema banasema tuko tunasema. Abapendi tuseme paske banajua ya kuwa Vuvamu ni watu banasemaka kweli. Bazungu abapendi baone Vuvamu iko nasema, lakini she tutasema paske tuko batoto ya kasuku chaku. Esclavagisme yetu tuko tunarisquer leo ni kuona kwa gisi Asie, Chine surtout très actif mu Congo, partout au fin fond iko kule. Chez ba Africain, chez ba Congolais, tusipo comprendre plan ya bazungu, tutarisquer deuxième colonisation et puis itakuwa plus pire kuzidia ile yenye Roi Nzinga Nkuwu le 3 mai 1491 alipataka. Inafaa tuangalie après 534 ans leo, qu'est-ce qui marche, qu'est-ce qui ne marche pas. Mwangalie état ya Congo, mwangalie état ya Afrique, mwangalie état ya batu beusi un peu partout, surtout ba chrétien, surtout ba chrétien. Mutoke mu christianisme mukuye, mutoke mu christianisme mukuye, tungane ndani ya Vuvamu ili tujenge Congo, tujenge bara yetu ya Afrika. Ni hapo ndipo tuko tunaona ya kuwa Bwana Mbala anatuambia kwa tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo.
Roho inaluma gizi basemaka mulingala pasi na motema, kasi esengeli tosangana, tozala na bomoko po tolonga. Tuko tunapigana vita, tunajua kuwa mwisho ya vita ni kushinda, kwa kuwa babu zetu biko pamoja nasi. Walongo Mfumu Kimbangu, Wangitukulu wa Masiva ya Lulendo ya Lunungu iko pamoja nasi, ni kusema ya kuwa tutashinda. Mbele ya kumaliza mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo, hatuwezi kosa kumsalimu DG Bokiti Booto yule anayetuongoza hapa kwenye Vuvamu Television, vile vile LK Forever Big Manager. Hatuwezi kosa kusalimu. Kwa nini tusimusalimu tena Bwana Mbala Mansadila mwenyewe anatusaidia ndani ya kazi yetu ya siku ya leo, pia Bwana Makaba, bila kumsahau DT ya Kalau Maisha, tuko pamoja. Pia tunamsalimu Bwana Ntimba kule nyumbani pale ambapo anapatikana. Watazamaji wetu wa Vuvamu Television, ni kwa hiyo furaha ndipo tunaweka nukta ya mwisho kwenye mada yetu ya siku ya leo. Tuko tunamfuata LK Forever popote alipo. Sisi pamoja nanyi, kwa heri, tukutane tena siku zinazokuja ndani ya mada yetu TUZUNGUMUZE.
Madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila.